Lesos, I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Kwa hivyo ile maneno nitasema hapa ndio ya mwisho, na hii ndio ukweli na hii ndio maamuzi ya wananchi. Kwa hivyo hizo zingine zote wenye wameongea mbele yangu na wenye wataongea nyuma yangu, hizo ni TikTok, usichukulie serious. Yangu ndio serious. Point number 1. Rigathi Gachagua angefaa kutoka leo, lakini juu hatuja manage kumimpeach leo, wacha tufanye hiyo kitu kesho. Hakuna mtu ati sasa hii Kenya ati kila mtu ati mlima mlima mlima. Kwani wekundu wanajua kupiga kura? Wekundu wanajua kupiga kura? Wakikuyu hata hufai kuwa president ya Kenya, kwa sababu huko ukiangalia hata vizuri hizo lugha zote hizo sura zote zinaona si Wakikuyu. Mtu kama Ndindi Nyoro ukimwangalia ule si Kikuyu, ule ni Mbukusu ameenda akapea Kikuyu mimba, wanasema ati Kikuyu mlima mlima. Martha Karua ni Mluhya, Anne Waiguru ni Mjaluo kutoka Kano. Zile akili mzuri mzuri zenye ziko Mount Kenya ni Wajaluo. Kwa hivyo tunataka tukome hii siasa ya Mount Kenya ya mlima mlima. Siasa inarudi Nyanza na Rift Valley.
Unafunga vitu za nini?
Nataka niambie Wajaluo, Sai Raila na William Samoei Ruto, Doctor, Professor, Engineer William Samoei Ruto, the chief commander, my friend, sai wameshikana kama suruaru na haga.
Unafunga vitu za nini? Time bado ni 6:30.
Sai ukijaribu tu kutaja Ruto Kenya, naanguka naye chini. Ruto ametupea kila kitu, imeenda Nyanza. Stima iko Nyanza. Nini iko Nyanza, pesa iko Nyanza. Wewe umekaa hapa Jacaranda, hauna kazi, unakuja hapa na slippers ya kuoga. Hatunakuja kutusi Ruto, tutaanguka naye kwa mchanga. Kama ulifanya course mbaya, ulifanya business management na baba yako hana biashara ya kumanage, badilisha course, enda usome stima. Nyanza kuna kazi ya stima. Bora tu ujue kufunga waya, kazi iko Nyanza. Wewe bado unakuja hapa Jacaranda kutusi Ruto. Nataka niambie William Samoei Ruto, kama hizo vitu za inafanya zitafanya Raila kuwa chairman ya AU, fanya zote. Uza nini airport. Ati Kikuyu, unapata Kikuyu anakuja hapa anasema ati airport ifai kuuzwa. Airport ifai kuuzwa, kwani kuna Mkikuyu anapandanga ndege? Anapanda kienda wapi? Waru na cabbage inapanda ndege kienda wapi? Kitu ya Mkikuyu ninaenda nje ni muguka peke yake. Na muguka tumesha ban Mombasa. Kwa hivyo Mkikuyu hafai kuongelea ndege. William Samoei Ruto, uza Jomo Kenyatta International Airport. Jomo Kenyatta International Airport, sahii International Airport tunajenga Kisumu. Wajaluo ndio wanajua kupanda ndege. Wakikuyu wanalia mambo ya airport na hata wana kiwanja ya ndege. Ala mtu anasema ati Gachagua akiimpeachiwa ati mtaenda maandamano. William Samoei Ruto, mambo ya maandamano tuwachie. Leta tu lori ya jeshi hapa na marungu ya jembe 10,000 na nguo za jeshi. Sisi ni askari ya msituni. Tuingie nini? Tao tukubaliane, tukabiliane na hao watu wa maandamano. Sasa tunataka Kenya, Wajaluo na Wakalenjin ni masisters. Mjaluo ukipata Mkalenjin msichana, usioe, usipewe mimba, huyo ni dada yako. Ukipata Kikuyu, piga mimba twins. Wajaluo na Wakalenjin ndio sasa wanataka control Kenya.
Maliza TikTok.
Kwa hivyo tumesema ati mtu anasema ati Rigathi Gachagua akitolewa watu wanaenda maandamano. Rigathi Gachagua akitolewa leo, kesho mambo yake tumesahau. Mtu mwenye tunatambua hii Kenya ni watu wawili, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, doctor, professor. Huyo ndio mtu mwenye tunatambua, mwenye hata akiniambia saa hii ati Raila hatapata kiti ya AU, lazima watu 10,000 wakufe na walete sumu, mimi sitauliza. Mimi nakunywa tu yangu tap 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 tap, naweka glass chini. Bora Raila apate kiti ya AU. Kwa hivyo tunasema hivi, Mount Kenya mtu mwenye amebaki ni mtu mmoja mwenye anaweza pambana na wa Kenya arudishe uongozi Mount Kenya ni Paul Njoroge. Paul Njoroge ndiye anaweza pambana na ufisadi ya Kenya arudishe uongozi Mount Kenya.
Paul Njoroge ni Mluya.
Paul Njoroge, Mjaluo mwenye amezaliwa Mount Kenya, hakuna akili ya Mjaluo, akili yenye imekula samaki, akili ya nini, kichwa ya omena.
Ni Mluya.
Paul Njoroge huyo ndio mtu mwenye anaweza kuwa kingpin Mount Kenya.
Mtu mwenye anakuja hapa na Chebukati, Chebukati tulishapea kesi yake. Chebukati sasa hivi tunataka kumuimpeach, atoke kwa deputy president aende kwa DO.
Chebukati.
Suti za DO tushampea.
Chebukati ama Gachagua?
Gachagua, Rigathi Gachagua. Yeye anaenda kuwa DO. Sasa hii tulishampeleka. Matangazo yote zenye ziko hapa Kenya, watu wakubwa kubwa, enda uchukue koti hapo. Rigathi Gachagua, koti zako si za kuwa deputy president, koti zako ni za kuwa DO. Ukivaa ingine na kutoa kama Mutalukanzo, ingine na kutoa kama Pepe Kalle, ingine na kutoa kama Awilo Longomba. Wewe enda kuwe DO, na hiyo DO kuwe ya Bungoma, mahali wa Bukusu wako. Wacha kusumbua Kenya. Mount Kenya sasa hivi mwenye tunatambua ni Paul Njoroge peke yake. Namalizia nikisema hivi, mimi kama bunge prime minister nisiwahi pata mtu amesimama hapa anaongelea mambo ya Gachagua. Tukikupata unaongea mambo ya Gachagua hapa, utapigwa hapa, na mwenye atakupiga ni God the Holy Spirit wa Raila Amolo Odinga. Asanteni.